Kitu kizuri manake mahali ambapo mwana habari wetu ambapo yupo Nicky Gitonga ni kwamba lengo na madhumuni yake ni kujaribu na kuweza kutupa picha ya kwamba kuna sehemu kwamba zipo nyoka lakini ambazo hazina sumu, kwamba unaweza ukacheza nao wasikudhuru, lakini kinachonitatiza ni kwamba anajua wazi kwamba wale nyoka hawana sumu, lakini hayuko tayari kuweza kusogelea.
Sauti inapotea.
Sasa ni kama hana uhakika wa kipi hawatakaweza kucheza.
Niki, kwako kazi basi, hebu tueleze kinachoendelea hapo kinyuma yako. Naona mpaka watoto wamebeba nyoka, wewe huna lako begani.
Ni kweli watoto wamebeba nyoka, na kama nilivyosema, wengi wale ambao wamezoea kufuga nyoka wanasema kwamba wengi wa nyoka bila shaka hawana sumu, lakini ile kawaida ya mwanadamu yote, basi akikutana na nyoka yeye kila mtu ashika njia yake, mwingine akimbia, ama kama unagonga atampiga gongo na muue nyoka, na basi kama nyoka atampata atamng'ata. Lakini kulingana na wakaazi wa eneo hili la Mwamanga, basi si kila nyoka ni adui kwa mwanadamu. Nyoka hawana sumu, wengi wao hawana sumu, na ndio tu pengine piga picha yangu Lawrence Ng'ang'a aweze kuonyesha, ona tu watoto wanacheza cheza tu na hivi vijoka hapa, wengine amemshikashika, amewashika hao nyoka, wakisemekana kwamba wengi wa nyoka hasa katika eneo hili hawana sumu, na kwamba mnaweza kuwatumia nyoka hao pengine kuweza kuwavutia watalii ili angalau muweze kupata kibaba kutokana na nyoka hao. Na nataka tu kuweza kuzungumza na mwenyewe ambaye anafuga nyoka hawa na amekuwa tu akitoa mafunzo kwa wakazi katika eneo hili la Mwamanga kuhusiana na swala zima la nyoka kwamba si adui na kwamba nyoka unaweza kumtumia na unaweza kumfuga kama vile paka, mbwa. Wewe uko naye tu hapo nyumbani, uko chumbani, wapita kona yake inayoenda shika shughuli zako. Na mwenyewe huyu anaitwa Arafat. Arafat, kuna hii story kwamba nyoka si kila nyoka ana sumu. Ni kweli ama ni urongo? Nitakushikia.
Shukrani. Kwa majina naitwa Arafat Manyoka. Kutokamana na uvumbuzi huu wa kwamba nimemfanya nyoka katika sehemu hii katika kaunti ya Kwale sehemu ya Mwamanga, kwamba nyoka amekuwa ni kiumbe wa kawaida na amekuwa ni kiumbe ambaye anapendeza kwa wengi. Kwa sababu katika utafiti nilioufanya, nyoka ni kiumbe asiyekuwa na miguu wala mikono. Ni kiumbe ambaye ametegemea kusaidiwa, yani bila miti hawezi ishi. So kwa ufupi, nyoka unapomshika, wacha huyu ambaye hana sumu, hata nyoka wa sumu ni vile ni riski, lakini unapomshika kwa unyenyekevu na kwa upendo, nyoka huwa hakuumi.
Sasa utajuaje huyu ana sumu na huyu hana sumu? Maana hata hapa roho yangu yaenda mbio niko hapa.
Kwa ufupi, sasa hivi ni ulimwengu wa digital. So nyoka, kuna dictionary za nyoka, na hata ukiingia katika Google ukiangalia nyoka moja kwa moja unaonyeshwa wale wako na sumu na wale ambao hawana sumu. Hawa wanapatikana sehemu fulani, hawa wanapatikana sehemu fulani.
Unaweza kututajia na pengine hapa ulipo ni yupi ambaye ana sumu na yupi hana sumu? Katika ututajie tu mifano ya nyoka.
Mifano hapa katika shamba langu hili la Jungle Snake Park tuko na nyoka tofauti. Tuko na Black Mamba ambaye ndiye nyoka wa kwanza kabisa katika Afrika kwa sumu. Tuko na Green Mamba, tuko na cobras sampuli mbalimbali na tuko na hawa nyoka ambao wamekuwa ni kama pets, ni nyoka wa kuchezea.
Yuko wapi? Ungetutembesha hapo tuone hao kama hivi vidude vidogo vidogo ameshika.
Tuko na huyu. Huyu jina la utani anajulikana kama Supergate. Huyu anaitwa water snake ama grass snake. Ni nyoka wa unyasi. Yaani ni nyoka ambaye ni kama nyasi, ni nyoka wa kuchezea, ni rafiki, hana shida.
Haumi huyu ala mtu wa ulimi mwenyewe.
Haumi kabisa, haumi kabisa huyu nyoka. Rafiki kabisa. Yeah.
Kwa hivyo huyo hana sumu huyo.
Huyu hana sumu. Hana sumu kabisa.
Au wengine nao
Na kama huyu hapa, huyu anaitwa red headed. Huyu anaitwa red headed beaked snake kwa sababu mdomo wake unakuwa kama mdomo wa ndege, unafanana na ndege. Anaitwa beaked snake. Huyu katika kabila yetu anaitwa chimakoko.
Chimakoko.
Huyu naye pia ni nyoka, ako na mbio sana, lakini ni nyoka ambaye hana sumu. Yeah.
Hao wengine hapo unasikia kwamba nyoka wengi hawana sumu. Tunaonyeshwa aina tofauti ya nyoka. Sasa haya basi.
Hawa wanaitwa olive Sand snake. Wanajulikana kimijikenda, wanajulikana kama fuzo panya.
Kuzopanya.
Hawa ni nyoka ambao wanapenda panya sana. Hawana sumu pia.
Awamu ni mwanadamu.
Kuuma, ukimshika mara kwanza kutoka msituni kwa sababu ya ule mshtuko huwa anauma. Lakini nyoka ni kiumbe ambaye nampenda kwa sababu hapendi kuuma bila sababu. Hapendi kuuma bila sababu kabisa. Kwa hivyo nyoka haumi bila sababu. So ukimshika msituni kwa sababu ni mara ya kwanza kukutana na binadamu na labda ametishika, atauma. Lakini ukimleta tu hapa siku ya kwanza, siku ya pili, basi anakuwa haumi tena.
Kuna ule tumeambiwa tumalize, lakini kuna ule nyoka ambao umesema utamuita atoke arudi nyumbani kama vile paka na mbwa kifupi, alafu turudi kwa wapi? Ni huyu uitwaje? Huyo ni chatu.
Huyu anaitwa Melita.
Haya, mwambie arudi nyumbani huyu.
Shikeni huyu.
Tumaliza tu sasa hivi.
Shikeni, kila mtu ashike.
Haya. Ona hapa watu wanacheza na nyoka, hawaumi. Kwa hivyo ukimuona mmoja mfuge wako naye nyumbani. Sasa nataka arudi kule ndo tumalize. Watoto wanacheza na nyoka hapa Mwamanga katika eneo la Kwale. Haya. Haya, toka hapo mtoto. Sasa yarudi huyu kwa sababu amezoea eneo hili, basi atatembea unyo unyo. Asitembea haraka angalau tumalize.
Hawezi tembea haraka kwa sababu ni nyoka wa kufuga, si nyoka wa msituni.
Ungepaka pande pande amalize ende zake. Huyo ni nyoka aina ya chatu. Anasema kwamba kuna haja ya kufuga aina mbalimbali ya viumbe kama awe mnyama wa nyumbani kama nyoka, kwa sababu ni ile mojawapo ya kutunza mazingira. Basi wenyeji katika eneo hili basi wanapata faida kutokana na ufugaji huu wa nyoka. Arafa, kutokana na hili tumalize. Je, tukimgoja kenda zake, je, kuna faida ambazo unapata kutokana na ufugaji huu wa nyoka? Unapata watalii, na je, huyu wa kawaida, mwananchi wa kawaida akija hapa, je, mnamtoza ada gani? Tumalizie
Mwananchi wa kawaida, kuna show hapa kwa sababu tunafanya show. So tuna show sampuli tatu. Kuna show ya 300, kuna show ya 500 na kuna show ya 1000.
hiyo show ya vipi yani?
Show hapa huwa tunacheza na cobra, tunacheza na crocodile, tunacheza na zile nyoka zote ambazo zimefanyiwa mafunzo. Sasa inategemea na kile kiwango cha yule mgeni atakacho nini atakachotoa ya.
Kwa hivyo wito wako wa mwisho kwa jamii ni gani? Watu wafuge nyoka?
Wito wangu wa mwisho kwa jamii ni kwamba chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba katika ulimwengu kina sababu ya kuishi na pia kina sababu ya faida kwa mwanadamu. Kwa hivyo ni kwamba watu waje wajifunze zaidi, wajifunze faida za nyoka na wajifunze pia umuhimu wa nyoka. Yeah.
Haya, asante sana Arafat. Pia mimi nitajaribu kujifunza funza, lakini yaonekana hii leo sitalala vizuri kwa sababu itabidi nikumbatie mke wangu vizuri, maana we hapa hata kijasho cha toka hadi cha utosini, lakini sina la ziada. Basi kuna haja ya kuhifadhi wanyama kama hawa waweze kuwa kama wa nyumbani, lakini itahitaji ujasiri zaidi kuweza kufuga kiumbe kama hichi. Wacha tumalize tuondoke katika eneo hili la Mwamanga.